Ili wa kwanza kupata taarifa zetu usiache kusubscribe. Hii ni Hope TV. Bonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii kisha turn on notification, hapo tutakufikia punde baada ya kuposti. Facebook tunatumia Uncle Perfect na page ni moja ni Hope TV, na Instagram ni hivyo hivyo Uncle Perfect _444. Asante.
Ya endelea kunifuatilia. Leo ninayo mada ambayo inamhusisha msanii Harmonize ambaye sasa hivi amekuwa top on trending kwenye mziki wa Bongo Flava. Ni baada ya jana nyimbo yake ya Uno kuweza kutolewa YouTube. Sasa Harmonize aliweza kuachia nyimbo yake jana hiyo hiyo ambayo inaitwa Kushoto Kulia. Ukisikiliza nyimbo hii kwa umakini utaweza kujua kwamba Harmonize ni mtu wa aina gani, ni mtu wa kurudisha fadhila. Anatufundisha kwamba usiweze kumsahau mtu aliyekutoa sehemu na ukuleta sehemu, na usiweze kudharau kila kitu unachokipitia katika maisha yako. Endelea kukumbuka kila kitu ulichokipitia ili uwe msingi wa kesho yako. Harmonize kwenye nyimbo yake aliweza kumtaja Diamond kama mtu ambaye aliweza kumleta katika njia ya mafanikio ya mziki wake, na Harmonize kiukweli ni mtu ambaye anataka maelewano na makubaliano baina ya watu wawili. Hapendi ugomvi na ni mtu humble sana, ni mtu wa kumwangalia na kumfuatilia. Harmonize ameweza kusema kwamba tuweke chuki pembeni, wacha mziki utawale, mimi na Simba ndo namshukuru kanileta mjini. Ukizingatia hii mistari inaleta umoja katika maisha yetu na inaleta umoja na nguvu na mshikamano. Hivyo yafaa kumwiga Harmonize kwa hicho alichokifanya. Watanzania ni wengi ambao wameweza kutarafiana na wameweza kwenda tofauti na mawazo binafsi ya watu wawili, ila wameshindwa kuwa wanaelewana. Lakini kwa Harmonize tunaona kitu alichokifanya ni sahihi sana, na ameweza kuelewana na Diamond tangu atoke WCB. Sio mara ya kwanza tu hii kwenye nyimbo, maana Harmonize baada ya kutambulisha nyimbo yake ya Uno ambayo imeweza kufutwa YouTube, alienda XXL na akasema tofauti baina ya media zinaua mziki wa bongo na tofauti zinawaharibu wasanii. Hivyo tunaona hata kauli hiyo ni ambayo inaenda kuleta umoja na mshikamano kwenye wasanii wa bongo na wasanii wa pande zote, hasa katika jamii. Tunafaa kumuiga huyu jamaa kwamba anachokifanya ni kitu kizuri, anapenda mapatano na maelewano baina ya watu. Ukimwangalia unaweza ukaishi katika maisha bora na maisha yenye kuzingatia amani yasiyokuwa na vurugu, kama Rais wa Tanzania anavyosema, nchi ya amani na nchi yetu ni ya amani kabisa. Endelea kufanya kazi na usiweze kuwa na mikwaruzo na watu wengine. Harmonize ameweza kutuhakikishia kwamba anazo nyimbo nyingi za kutoa na hana nyimbo mbaya, hata Kushoto Kulia ni nyimbo kali sana, japo mitandaoni waambiwa wanaiponda kwamba hii huenda nayo kakopi kwa P-Unit, nyimbo ya zamani ya kundi la P-Unit ambao ni wasanii kutoka Kenya waliweza kuimba nyimbo inaitwa Kushoto Kulia. Ila kiukweli ni nyimbo kali na ni nyimbo kubwa sana inaendelea kutrend. Ila sasa mauzo yake ni madogo sana huko Instagram, huko YouTube, baada ya kuwa ina siku moja leo ina viewers kama 2500 hivi. Kwa hiyo tunaona ni kiasi kidogo cha watu wameweza kufuatilia hii nyimbo na iko chini kabisa. Ila huenda labda ni kwa sababu ya mwingiliano wa nyimbo kali. Tunaona Roma ametoa nyimbo, Mwana FA na Mimi Mars wameweza kutoa remix ya X. Huenda ndo vitu vinavyoifanya hii nyimbo ya Kushoto Kulia isiweze kukua, maana hata kwenye on trending iko namba 20. Kwa hiyo tunaona ina drop, sio kama nyimbo zake nyingine Harmonize zilivyokuwa. Je, hapa ndo tunasema Harmonize ameanza kudrop kimziki au bado ataendelea kuwa juu kama alivyokuwa ametoa Uno? Tuendelee kusikilizia na tufuatilie. Hii ni Hope TV, tunakuletea info zote, usiache kunifuatilia. Naitwa Uncle Perfect _444, ukurasa wangu wa Instagram. Asante, endelea kusubscribe. Nitakuletea info zote zinavyojiri hapa Bongo kwenye music industry. Asante.